D Exclusive. You know what? This is D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kama Winston Dominic 95. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV. Lakini usisahau pia kutufollow kwenye account yetu ya Instagram kama Duma_TV. Leo nataka nikukumbushe kitu kimoja ambacho inawezekana unafanya mitikasi yako ila hujui kama ilishai kumtokea Didier Drogba kwa wewe mpenzi wa mpira. Siku kama ya leo na tarehe kama ya leo Didier Drogba aliambiwa na mpenzi wake kwamba anataka mtoto wa kiume, lakini pia Didier Drogba kutaka kubahatisha, aliamua kwenda kuchukua vipimo ili ajue kwamba je, ana uwezo wa kupata mtoto wa kiume. Hiyo ni miaka 11 iliyopita, so unaweza ku count kuanzia mwaka 2020 na miaka 11 iliyopita ilikuwa ni mwaka gani, na kuachia hii hapo. Lakini pia ukitaka kujua more story kuhusiana na hiyo kitu ni follow kwenye page yangu ya Instagram. So leo kwenye D Exclusive nipo na wajuba ama Wanyamwezi wawili ambaye ni Beka Title Roundside hapa na D Fresh.
Fresh.
Tunapiga nao story kujua mziki unaendaje, lakini pia ndani ya kupiga story utajua issue nyingi ambazo zipo behind kuhusu Beka Title, alafu sisi hatuzielewi kabisa. Kama kawa twenzetu hawa hapa mazee. Ni aje mwanangu?
Bana kama kawa.
Shwari.
Ya shwari kabisa.
Mbona kinyonge mwanangu?
Fresh. Unajua mwezi mtukufu kidogo watu wanakuwa tumetulia.
Sio?
Yeah.
Nakubali. D Fresh.
Yeah, inakuwaje bro?
Kwa good?
Niko fresh kabisa kama D Fresh.
Au sio?
Yeah.
Bana, mimi nawakaribisha. Hii hapa ni D Exclusive, so naomba tulianzishe ili dude kwa pamoja afu tumalize kwa pamoja mazee. Beka Title, sasa hivi tunaona ukimya wako umekuwa ni tofauti na miaka yote ambayo umewahi kufanya mziki. Kuna siri gani hiyo hapo? Watu kwanza tuanzie hapo wajue.
Unajua mziki unabadilika pia, afu huwa muda mwingi nafikiria nifanye nini kuhusu mashabiki zangu. So kwa hiyo nafikiria, nakaa na watu tofauti, nimekaa na Dfresh hapa, nimekaa na Gaza, nimekaa na Nyandu nani, yani maisha fulani ambayo yanafanyika kila siku, lakini maisha yanaendelea kama hivi. Nimetoa ngoma mpya inaitwa Wamenasa. Ndio maana mpaka leo Duma TV wamekuja kunioji hapa kwa sababu kuna sababu, ndio maana wamekuja kunioji. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yeah.
Da, sasa mwanangu unaongea sana. D Fresh, nimekuona kwenye kichupa kipya cha mwanangu hapa alichokimesheni hapa. Jina gani kumbushe?
Wamenasa.
Wamenasa jina mwanangu, da, hiyo Wamenasa. Mimi nakumbuka ngoma yako ya mwisho hii hapa, Kurabata. Hiyo kidogo nilifuatilia sana. Hii Wamenasa nitapata time ya kuisoma. Nimemwona mwanangu hapa amehusika kwenye hiyo kichupa mwanangu. D Fresh ana ushikaji kiasi gani na Beka Title hadi ameshirikishwa kwenye ngoma yake mpya, ama kuna issue gani nyinyi mnaziendesha behind watu hawajui hadi mnafanya mziki pamoja?
Labda nikwambie kwamba kitu cha kwanza, Beka Title mimi ni brother wangu. Kuachana na ushikaji, mimi ni bro wangu, tunaheshimiana, yeye anajua mimi nachofanya nini na ana appreciate kwa kila ambacho nachokifanya, anajua kabisa mimi na rap. Yeah, ndio hivyo.
Watu wanatamani kujua D Fresh ndo video yake ya kwanza kuonekana ama kuingia mtaani, ama kuna issue nyingine, ama yani kuna kazi nyingine ameshafanya huku behind lakini hazikuwahi kuonekana kama hii hapa ambavyo imeingia sokoni.
Yeah, of course nishawahi kufanya nyimbo, kuna nyimbo tulifanya na Beka Title ni muda mrefu sana, ilikuwa inaitwa Hello Haters. Yeah.
Okay.
Yeah, baada ya hapo ndo tukafanya hiyo Wamenasa.
Kwa hiyo hapa ni nyimbo yako kama ya pili ama ya tatu kufanya na Beka Title. Je, nje na Beka Title kuna msanii mwingine ambaye umeshawahi kufanya naye kazi?
Yeah, lakini ni underground artist. Sijawahi kupata bahati ya kufanya na msanii mkubwa. Yeah, na natamani iwe hivyo.
Matamanio yako ni msanii gani unatamani ufanye naye mzee? Unaona huyu kabisa mzuka tukiamsha pamoja da inakuwa funiko hili hapa.
Okay, kibongo bongo hapa natamani nifanye sana mziki na kina Young Lunya, Country Boy na wengine wote kwa sababu wanafanya type ya music ambayo nafanya mimi. Kwa hiyo natamani sana kufanya nao ili waone uwezo wangu upo wapi. Yeah.
Asa Young Lunya mwanangu, si simple tu kumpata, unakwama wapi mwanangu?
Ipo on process. Yeah, ipo on process. Tukishamaliza mambo yetu, tutamtafuta bro, nitakaa naye chini, nitaongea naye tufanye kazi. Yeah.
Kaa hapa, piga password, mimi narudi kwako. Nigeukie kwa Mnyamwezi hapa. Sema mwanangu, kama vile nikaushia fulani hivi ili nimlegezee maswali. Mimi napita na wewe Beka, mimi sikuogopi mwanangu, haijalishi umefunga wala nini. Beka, tunataka kujua kwanza, Beka mahusiano yake yani yapo private kishenzi, tunataka kujua Beka yupo kwenye mahusiano kwanza ama vipi, afu tuje kwenye mziki.
Mahusiano ya kimapenzi na mwanamke?
Yes.
Yeah, mimi na mwanamke na naye mwanamke nimemvisha pete kabisa. Mke wangu yuko Arusha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naongea kabisa ni kwenye Duma TV waone wanawake wote duniani. Mimi na mwanamke nimemvisha pete. Mke wangu yuko Arusha, so ni hivyo yani mwenyewe akiona hapa anajua yani nipo kwenye mahusiano. Mimi siwezi kukaa eti bila mahusiano, no, haiwezekani. Mimi mtu mzima na familia na mambo mengi, kwa lazima niwe na mahusiano. Yeah.
Kuna ile kwamba umeshakuwa na jina mtaani sasa, zile sumbua sumbua nini DM kama za kutosha, unaepukana nazo vipi? Alafu umeshasema kwamba mpenzi wako yupo Arusha na watu wanaamini kwamba fimbo ya mbali haui nyoka, na survive vipi hapo mzee?
Cha kwanza Arusha sio mbali, kama kilomita 600 hivi na 50. Kwa hiyo sometimes natoka na private masaa 6 au 7 au basi na masaa 9. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, mke wangu yuko pale mwenyewe anaona. Kuhusu wanawake, mimi nafanya mziki. Umeona? Kwa kuhusu wanawake kupenda mziki wangu, haijalishi kwamba wananipenda mimi. Ndio wengine wananipenda, lakini mimi na mwanamke wangu tayari. Lakini hii ni kazi yangu. Kwa hiyo naheshimu kazi yangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye Beka Title najijua ni nani na nafanya nini Tanzania, wananifahamu na East Africa wote kwa ujumla na Afrika nzima. Kwa hiyo mimi najiheshimu, najua nini ambacho nakifanya.
Okay. Tutoke kwenye mahusiano tuje kwenye jinsi unavyoachia kazi zako. Kurabata nadhani na hii ngoma yako mpya hakuna distance ndefu sana kiasi.
Kama miezi miwili au mitatu.
Yes, miezi miwili, no, nadhani miwili, sio mitatu haifiki.
Ya, miwili.
Watu wanaamini kwamba kuna hii corona ni janga kubwa sana, haijalishi ni kwa wasanii wa mziki, sijui wasanii wa issue gani, ama watu tu wa kawaida, hata kwenye biashara za watu imeathiri. Beka Title sasa hivi hamna show wala nini, unajiamini vipi wewe kuachia kazi zako na huu ugonjwa wa corona? Je, huoni kama wewe utazidi kusaga pesa zako ama unawekeza tu sehemu ambapo hakuleti nani faida yoyote?
Amna, wasanii wengi wameachia nyimbo, wasanii wengi wamekina Alikiba wameachia nyimbo. Umeona wasanii wengi wakina nani, sio kina Mario, sio. Kwa hiyo corona ipo. Lakini corona ipo, tunaiendo vipi? Sawa, watu kama wako pia wameambiwa wakae karantini, wameambiwa wakae ndani, lakini sisi ni wasanii tunatakiwa tuendelee kuwaburudisha. Je, tunawaburudisha vipi? Tunajikinga vipi na hii corona? Kuna hizo zinaitwa sanitizer nini, watu wanajikinga kupitia na hizo, na sisi kila siku tunaelimisha. So kwa hiyo sio kwa sababu kuna corona tusitoe nyimbo. No, corona ipo, corona ni kama malaria au ukimwi ukisikia. Kwa hiyo ni kama ugonjwa fulani ambao upo. Watanzania wasichukulie kwamba eti corona ndio watu wanashindwa kufanya kitu chochote. No, haiwezekani. Ushaona eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vipo. Ushaona? Kwa hiyo mimi nikaamua bora tutoe ngoma kwa sababu nina video tatu. Hii ya kwanza bado mbili. Kwa hiyo nikasema tuachie hii hapa na D Fresh, alafu tuangalie upepo unaendaje.
Watu wanataka kujua D Fresh hapa nimemuuliza, amesema kwamba ni kazi yako kama ni kazi yake ya pili ama ya tatu kufanya wewe na yeye. Watu wao hawaamini katika uwezo wa ma underground hadi kuwapa nafasi kufanya na watu ambao wameshakuwa tayari kwenye market. Wewe una prove vipi kwamba D Fresh ana uwezo mkubwa sana?
Cha kwanza D Fresh haters tulifanya mwaka gani? Kuna ngoma tulifanya inaitwa Hello Haters. Tulifanya D Fresh way back sana, miaka kama 8 au 7. D Fresh sio msanii wa leo wala jana. D Fresh.
Okay.
Sema kutokana, unajua kila mtu na maisha yake na mambo yake, na mambo yake, mimi na mambo yangu. Lakini bwana, kuna muda nilikuwa namsumbua bwana, tunafanyaje? Unatoa ngoma, bwana brother 1 2 3, mambo yanaingiliana. Tukakaa tukatulia tukatoa Wamenasa. Kwa ni mtu ambaye namwamini afu namjua ana kipaji kikubwa, lakini kutokana na kila mtu anabanwa na mambo yake, familia, si nini, unajua kila mtu ana maisha yake. So ikafika time tukafanya Wamenasa, na kama sasa hivi tunamshukuru Mungu watu wamepokea vizuri, ngoma inaenda. Yeah.
Beka, kuna figisu inasemekana kwamba baada ya kupandisha video yako hii hapa mpya kuna mtu alifuta YouTube. Hiyo hapo imekaaje mzee?
Huyo kwanza mtoto ni mpumbavu sana, ni mpumbavu hata kama ananiona hapa kwenye Duma TV, yani mpumbavu wa akili afu hana akili. Kwa sababu yule ni mtu ambaye nafahamiana naye afu ni mtu ambaye namjua. Alinipa matilio yangu nikaja nayo nika edit kwa Dimula akafanya video. Na afu kingine kitu ambacho kilichoni cost tena, nikaja huku nikarudia tena video. Yaani ile video tulifanya yote ya Arusha, lakini kuja huko Bongo Dimula akasema bana matilio yote ni mabovu. Inabidi urudie tena. Nikarudia tena, akachukua na kipande cha Country Boy kwenye video kama kinaonekana kuna swimming. Mchizi akashtaki YouTube kwa sababu material pia alibaki nayo, akatoa na material. Unajua YouTube walivyo, yani kwamba unashtaki kitu lakini lazima uwe na evidence. Jamaa alitoa na evidence kwa sababu material kupo nao, akaposti wakafuta video yangu na mimi siku ya kwanza ambayo na introduce. Kwa hiyo mwisho wa siku afu jamaa akawa anajipost Instagram.
Kwamba mimi ndo nimefuta video Beka Title. Mimi nikaona huyu siwezi kumpa, huyu anatafuta jina, siwezi kumpa jina kirahisi. Mimi hangaika mpaka jina langu limekuwa hivi. Duma TV yenyewe mpaka imekuwa hivi, Winston mpaka tumekuwa hivi. Jina limetafutwa mbali, sio leo. Afu mtoto mdogo mdogo mpumbavu ambaye hana akili aje kuharibu tu jina la mtu, aliwezekani. Mimi nika cancel, nikafanya video nyingine. Namshukuru Mungu video imetoka nayo ikaenda, na ile ambayo yeye aliifuta nilimwambia hiyo umeifuta, lakini nishaisambaza kwenye TV napiga, umefanya kazi bure. Nigie video yangu, alikataa. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ndo ni mpumbavu.
Huwa mtu akifanya maybe akifanya figisu huwa mara nyingi sana kuna inasemekana kuna kuwa na mtu behind anayempush kwamba we bana fanya hivi kama ukomesha. Unadhani ni kuna mtu ambaye alikuwa anamsupport huyo dogo kufanya hivyo vitu au?
Ya, itakuwa kwa sababu kuna mtu ambaye pia anamfahamu, ni mdogo wake ambaye anafanya naye kazi, wote ni wapumbavu. Umeona, ni mimi siwezi kukaa na watu wapumbavu katika maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye naangalia vitu vyangu, maisha yangu yako vipi, naangalia utaratibu, tunafanyaje kazi iende itoke. Sababu mimi ni msanii mkubwa, watu wananijua. Kwa hiyo siwezi kujibishana na mtu yule alifanya vile, ni mtu ambaye ananifahamu kabisa, ni mtu ambaye nakaa naye hivi kama tunavyokaa. Kwa hiyo alifanya vile kutafuta kiki ili apate jina. Mimi nikasema wewe majina natafuta, huwezi kutafuta jina kirahisi. Duma TV wametoka zao chini, wameanzia kwenye mbegu mpaka kabla, unajua kabla mzizi kuna mbegu, alafu inakuja mzizi, inakuja mti na mpaka majani. Kwa hiyo nikaona huyu ni mtoto mdogo, mimi siwezi kushindana. Nikamcancel, nikaona chana naye, nikafanya video nyingine na mpaka sasa hivi tumetoa Wamenasa.
Mwanzo ulimzungumzia Nyandu Tozi. Je, watu wanasema kwamba kuna distance kubwa kati ya wewe na Nyandu Tozi hasa ya kufanya kazi ya mziki. Je, kuna kitu behind kipo watu, labda unaroli naye afu watu hawajui, ama kuna issue ambayo inaendelea kati ya wewe na Nyandu Tozi, kwa sababu tokea issue ya BOB tokee tunaona kama vile yani upoe kama wewe mwanangu.
Mimi cha kwanza Nyandu Tozi ni mtu mshikaji, ni brother, ni mtu ambaye tunaheshimiana, unajua eh? Kwa hiyo siwezi kusema baba ni mdisi wala siku na nini, sisi ni familia. Na kama kuna kitu kinatokea Nyandu ananipigia, au kama kuna kitu kitokea mimi nampigia. Yeah.
Maybe kuna kitu kipo jikoni hadi sasa hivi cha Beka Title na Nyandu ambacho wamefanya mashabiki wangojee hizi siku za usoni kinakuja, ama vipi hiyo mwanangu?
Hamna, bado. Ya, mara mwisho nakumbuka kwenye Nyandu mwaka 2009 ndio nilifanya kwenye albamu yake inaitwa, nisahau kidogo jina. Albamu yake yeah, mimi nilifanya kazi, lakini bado sasa hivi hatujakaa kusema tutafanya tena kazi labda hivi na hivi na hivi, bado.
Nirudi kwa D-Fresh ili nitoke kabisa, tumemalizana, afu nije nimaliziane na mwanangu hapa Beka Title, kwa sababu Beka Title anaongea sana, ukimpa nafasi kama vile atakupoteza. D-Fresh, kwa sasa hivi matamanio yako ya mziki ni yapi kwenye industry nzima yani ya mziki hapa Bongo?
Mimi matamanio yangu ni kutusua, yani so famous, kutusua, kuwa mtu fulani hivi, yani nataka nifike juu, nataka nifike sehemu ambayo nahitaji kufika. Na ndio maana nafanya juhudi zote kufanya vitu vizuri na fans wangu na watu wote ambao wataonitazama, kufungua masikio yao na kufungua macho yao, wawe attention na mimi, waniangalie sana kwa sababu na vitu vingi sana vya kuachia. Yeah, wa expect vitu vizuri sana na ngoma nzuri.
D-Fresh, mara nyingi sana wasanii ambao wanaanza kuimba wakiwa mkoa wanatamani sana kuja kwenye jiji la Dar es Salaam, unashanielewa? Sasa watu huwa wanatamani kujua hivi, ina maana kwamba ukiwa mkoa huwezi kufanya mziki wako na ukaenda fresh?
Unajua mkoani na huku, mfano labda niseme Dar es Salaam ni tofauti. Umeona, Dar es Salaam ni mji fulani hivi wa biashara, unajua tofauti na kijijini na mkoani, I mean mikoa mingine. That's why watu wanakuwa wanatamani sana kufika huku kwa sababu huku ndo kuna movement ya kila aina. Yeah.
Okay. Maybe kwa sasa hivi mtu akikupa chance sasa kwamba kwa sababu una uwezo na kwenye nyimbo hapa iliyotoka sasa hivi na Beka Title ni nyimbo ambayo umefanya vizuri. Mtu amekwambia kwamba una uwezo na umefanya vizuri, hasa nataka kupe blessing. Amekwambia kati hizo timu tatu ambazo nimekutajia nataka uchague moja uende. Utachagua ipi?
Konde Boy.
Konde Boy.
Yeah.
Basi tena noma mwanangu, chochote cha kuambia mashabiki zako nini?
Kitu ambacho nachotaka kuambia mashabiki zangu ni kwamba wakae attention na mimi, kutegemea vitu vipya, vitu vizuri, mziki mzuri, yeah. Yeah, na support yao nahitaji na naomba sana support yao.
Basi mwanangu, mimi nakubless mwanangu, sema tukaze. Sasa mwanangu Beka Title, nataka tuambizane hapa.
Una mikakati gani na mwanetu hapa kabla tujamaliza?
Mikakati kama hivi ilivyoanza, tumeanza na Wamenasa, so Dfresh atakuja tena na ngoma yake, mimi nitatoa ngoma zangu pia, na Dfresh tutakuja tena tutatoa ingine, kwa sababu umeona kama kwenye Wamenasa Beka Title X Dfresh, ina maana ile sio featuring, ina maana mimi ningekuwa nimemshirikisha, lakini hii ni project ambayo kuna ngoma kama tano fulani na video tano wa Tanzania, na nawaibia siri kidogo mafans wa Duma TV, kuna ngoma tano video tano, tumeanza na Wamenasa, so watamwona tena Dfresh atatoa ngoma yake, mimi nitakuja kutoa ngoma zangu kama kawaida. Kwa hiyo utaratibu utakuwa hivyo.
Okay. Kumekuwa na style fulani hivi tofauti tofauti ya wasanii kwenye kutoa nyimbo zao, anaporelease kuna kuwa kama na kiki fulani hivi inatengenezwa ili watu wape attention na kitu ambacho kitafuata. Beka Title amekuwa ni mtu tofauti kabisa na style anavyoachia kazi zake. Je, Beka Title atembelee kiki ili kufanya kazi zake vizuri ama inakuwaje?
Sitaki kiki. Cha kwanza sasa hivi kuna kiki kubwa ya corona. Watu wajikinge na corona, sanitizer, nini zile za kuvaa usoni kama nini watajua wenyewe. Watu wajikinge kwa sababu viongozi, serikali Tanzania nzima inajua. Siwezi kuongea sana. Watu wavaa zile barakoa, si nini, sanitizer muhimu. Kuna kiki kama sasa hivi jua kuna kiki ya corona, lakini watu wanajua kuna ugonjwa, ndio maana watu wako stay home, stay safe. Kwa hiyo tunakuwa kama hivi, sisi tume stay hapa na Duma TV tunafanya interview, so tumezingatia utaratibu wote wa corona. Kwa hiyo nachokisema kwamba sitegemei sana kiki katika maisha yangu, nategemea mziki mzuri wafikie mashabiki na waupende na tufanye kazi, ni kitu kama hiko.
Beka Title kazi zake anaachia, lakini hajawahi kusema sehemu yote kama ana management. Je, kazi zake anazifanya vipi? Watu wanataka kujua kwamba Beka Title ana management ambaye ana manage kazi zake ama Beka Title anafanya kazi yeye kama yeye.
Mimi nafanya kazi kama mimi na timu yangu pia Dfresh Gang, By Life Music, Beka Title. Kwa mimi hata Dfresh pia ana management. Yaani ni mimi mwenyewe kwa sababu najuana na watu na connection tayari natumia jina langu kwa kipindi hiki, kwa sababu ukishakuwa na jina kwa hiyo lazima ukae na timu yako. Unajua eh? Mimi mwenyewe natamani kuwa na timu yangu na vitu, yani kuna vitu navifanya. Kama itatokea management tutakubaliana mikataba tufanye kazi moja mbili tatu sign tunafanya kazi, lakini kwa sasa sina management na kwa sababu tayari na jina, kwa siwezi kusema nikae nisubirie management. Hata ikitokea Duma TV hapa, furahia burudani, nataka kunidhamini Beka Title, mimi niko tayari, tunakaa tuna sign, kwa sababu ni mtu ambaye niko free na nafanya kazi na timu yangu kwa sasa, lakini bado sina management. Kama itatokea management tunafanya kazi sawa.
Ni meneja gani unatamani kwenye matamanio yako kila siku ukilala ukiota unaona da, huyu meneja ananifaa kwenye kazi zangu? Ni meneja yupi unayemuelewa kwamba unaweza kufanya naye kazi?
Meneja ambaye anajua nini maana msanii, tunakulaje kupitia msanii, nini kumbrand msanii, anaishije msanii, anakuwa mtu gani msanii, kazi zake zinafika wapi dunia nzima. Sitaki ile meneja tu magumashi hapa na hapa, no. Nataka meneja ambaye anajua kabisa Beka Title tunahakikisha kazi zake zinafika worldwide, dunia nzima unapata kazi zake. Hiyo ndio management ambayo mimi naitaka, ambao wanajua nini wanachokifanya. Lakini management kwa sababu tuuze sura, tufanye tupate wanawake, no, hiyo haipo.
Okay, maneno yako ya mwisho kwa mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana. Yeah, kama hivi Beka Title siwezi kuangusha kama nilivyoambia, back to back, tuendelee kufuatilia kazi za Beka Title, kazi za Dfresh. So sisi hatuwezi kutuangusha. Wamenasa, linki kwenye bio Instagram. Usisahau kusubscribe channel ya Beka Title na Dfresh Gang, zote ngoma iko pale, so ni hivyo yani.
Big thanks kwa mtazamaji wa Duma TV, lakini pia shabiki wa Duma TV. Mimi niseme asante kwa sababu wewe ni brand kubwa kututazama sisi Duma TV. Hapa ni D Exclusive.
D Exclusive.